Jamii imetakiwa kuzingatia vyakula vinavyofaa wakati wa majira ya joto ili kuimarisha afya ya miili yao. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na mtaalamu wa lishe katika hospitali ya Mnazi Mmoja, Dr. Constancia Kim, katika mahojiano na Tumaini Television. Dr. Kim amesema katika kipindi hiki cha joto wanashauri ulaji wa vyakula ambavyo haviruhusu utengenezaji wa mafuta mengi ndani ya mwili, hasa vile vya kukaanga, ili kuepuka mwili kutengeneza joto zaidi.
Vyakula kama vile unaweza kuchukua ndizi, ndizi za kuchoma. Ndizi za kuchoma hazihitaji kabisa mafuta, kwa sababu sasa hivi ni joto, na tunasema kwamba ukila vyakula ambavyo vimewekwa mafuta unazidi kutengeneza mafuta, mafuta hayo yanazidi kutengeneza joto wakati huu. Sasa wakati huu ili kuweza kuepuka hivyo, unaweza ukala zaidi vyakula ambavyo ni vya kuchomwa, vyakula vya kuchemshwa ambavyo pia havihitaji kuongezwa mafuta.
Hata hivyo, Dr. Kim ameshauri ulaji wa vyakula vinavyotumia mafuta kidogo na ulaji wa matunda, mboga za majani kwa wingi na kuepuka vyakula vyenye kutengeneza protini kwa wingi.
Protini tunayoisema sisi ni protini hasa ya wanyama, inatakiwa ndio ipunguzwe kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ndio yenye mafuta mengi. Protini kama vile ya mimea ambayo ni kama vile vyakula kama vile vya aina ya tunasema maharage, njegere, choroko, njugu na vile vyote vinavyofanana vyo kama kunde, vyote ile unaweza kula vizuri. Lakini vyakula kama nyama inatakiwa ipunguzwe kwa kiasi kikubwa. Lakini pia wale wanaotumia pia kitimoto na yenyewe pia inatakiwa ipunguzwe kwa kiasi kikubwa.
Kulingana na taarifa ya mamlaka ya hali ya hewa nchini, ongezeko la joto litakuwepo kwa kipindi cha mwezi Oktoba mwaka 2020 mpaka Machi mwaka huu. Michael Ali, Tumaini Habari.
Jirani, ipe nafsi yako tumaini. 2021 tuwe pamoja zaidi. Tumaini TV kwa ajili yako.